Guys, how are you? Assalamu alaikum. Hamjamboni jamanini. Jamanini, for those new people in this channel ama on this channel, sijui. Subscribe, like, comment, share. Yani usiwachwe nyuma. Subscribe, weka notification on. Ndo anything when ikikuja nikipost unaipata huko mtu wa kwanza ama vipi? So guys, leo nataka tuongee kuhusu nini? Kuhusu hizi ndoa za watu wengi. Sijui kama mwazijua ndoa za watu wengi. Ndoa za watu wengi ni zile wewe na mume mumepatana wenyewe huko, mmekwenda mmependana, mumeoana, lakini wamekuja wenye kuitwa mawifi, ma sister in law. Mother in law naye hakuwati ukapumzika ukavuta pumzi kwa kuwa umeolewa na ndugu yao, kwa kuwa umeolewa na mtoto wao. Jamanini, mawifi, mama mother in law, tujikanyeni, ni tabia mbaya, ni tabia mbaya. Mtoto wa watu ametoka tokako, amempenda huyo gumegume lako, maanake pengine wameona huyo mtoto wako ni mtu wa maana sana, wamempenda hivyo hivyo na makasoro yake. Hujui kasoro za mwanao, anajua wala kasoro za nduguyo, anayejua kasoro za mwanao na nduguyo, yule mwenye kulala naye kitandani usiku wakati taa zikizima, ndo atamsikia akishuta, atamsikia akikojoa, atamsikia akifanya nini. Yule ndo anayejua kasoro za mwanao. We humjui mwanao, wamwona mwanao huyo mabosti, kifua amejipanua, hujui shida za mwanao. Anajua shida za mwanao ni yule mke alomchagua. Jamanini, kuingilia ndoa za watoto wetu, kuingilia ndoa za ndugu zetu si sawa, si sawa. Na mwanamume ukiamua sawa, mama ni muhimu sana kwenye maisha, mama ni pepo, lakini pia mama saa zingine hukosa, binadamu ana nyongo, mdhaifu mama. Mama pia saa zingine akikosa wakwe kwa chini kuambiwa mama si hivyo, yule mtoto wa watu ni hivi na hivi na hivi, lakini si kwamba wewe mwanamume uanze kuuliza sasa wataka mimi nichukue sides mamangu na mke wangu. No, usichukue sides. Wewe ni mtu mzima. Kama mtu umejua una mke waishi naye, umeoa, wewe ni mtu mzima, wewe si mtoto, wewe ni mtu mzima na wajua mwenye makosa ni mkeo ama mamako. Angalia makosa yako wapi. Yule mwenye makosa mweke chini. Ah, mke wangu ulivyofanya si sawa, mbona hukupika kwa mama? Tumekwenda kwa mama, mbona hukusaidia kuosha vyombo? Ama mbona mama hukumtukulia kile kitu? Ama mawifi zako wamekasirika kwa sababu wewe umenunua abaya zuri hukuwanunulia wao. Umeona? Mkanye mke wako, at least muoneshe. Alafu pia yani yule mwanamke pia ataingiwa na imani, ah, mume wangu ameniambia ukweli, ameniambia pointi. Umeona? Na kama pia ni mamako, saa zingine wajua tena wazazi, pengine ni kitoto changu cha kiume hicho ndo nikipendacho. Umeona? Sasa huwa saa zingine mzazi yuaingiwa na ile dukuduku la moyo, yani sitaki kukupa mtoto wangu, umemchukua mtoto wangu, sasa mtoto wangu sina time tena na yeye. Umeelewa? Kama mzazi, wewe mtoto wa kiume ulokwenda ukatafuta mke, mtoto wa watu ukamuoa, waishi naye, mwite yule mamako, usimtukane, usimtolee maneno eh. Sijakwambia ukamsute. Haa, ni mamako, mama ni mama. Japokuwa saa zingine huwa twakosa kufahamu, wazazi pia hukosa. Wazazi ni binadamu kama sisi. Mzazi kama vile mimi nikikosa mzazi wa mtu yoyote za kanikanya, na mimi nikiona mzazi wa mtu pia iwakosa, naweza kumwambia angalia mamangu, wewe ni hivi na hivi, ah, hebu calm down. Hata kama ule mzazi humwambii yani kwa makasiriko, weza kumwambia kama jokes vile, akaichukulia tu kama jokes, umeelewa? But si basi wewe mtoto wa kiume mamako sasa umbakia hujui choose side gani, you can never choose a side. Lakini wewe kama mtoto wa kiume, wewe kama mwanamume, lazima una akili yako timamu, lazima wajua ni nani mwenye makosa. Hata kama ni mzazi wako mwenye makosa, mweke chini, mwambie ah, mama, ni kweli unaosema na najua una hasira, lakini tafadhali hebu nisikize na mimi, just give her a chance, atajirekebisha. Mwite na ule mkeo pale pale, angalia mke wangu, mama amekasirika kwa jambo hili na hili, mwelewe ni mtu mzima mwenyewe hataki hivyo, ataka hivi na hivi. Nsawa nsawa.
Binadamu ukawa kaongea na mambo yakawa sawa. Hata binadamu kukosana ni lazima, lakini sasa ni wewe mwanamume utakavyoihandle ile situation. Either utaiongeza ama utaipunguza. Wewe mwanamume, wewe kama mume, wewe kama mtoto wa kiume, wewe ndo utajua vile utaihandle, utaiongeza, utaishukisha. Alafu mawifi hawa mother in law sana, mimi huwa siwalaumu kwa sababu najua kama mama huwa ana kale ka feeling, mtoto wangu wa kiume ndo ashatukuliwa, ashapata mtu mwingine yuwampenda, mimi hanipendi tena. Kweli wa mama hiyo wana, lakini nyinyi mawifi kuingilia ndoa, umejitweka ndoa ya ndugu yako. Hey, anunuliwa curtain. Haya kuhusu, wajua nilichokifanya mimi jana usiku mpaka leo asubuhi, ndugu yako akaamka akaenda kununulia curtain. Anunuliwa dera. Wajua nilichokifanya? Wewe waweza kuja kumfanyia ndugu yako ninayoyafanya mimi, ninavyotumikia mimi, wewe waweza? Ndo basi umtumikie ndugu yako kununulie na wewe hilo dera. Maanake huwa mvipi? Hauwezi msaidia yule ndugu yako. Huwezi. Yule ndugu yako kukupa ni hiari, ndo ukaambiwa mtegemea cha nduguye hufa masikini. Ndo hayo. Usitegemee cha ndugu yako. Hata ndugu yako wa kiume, ndugu yako wa kike, ndugu yako yoyote, usitegemee chake. Ukitegemea cha ndugu yako sana, ndo kisha ugomvi waja hapo, uhasidi waja hapo. Uhasidi waja vipi kwa wifi yako? Wifi ameolewa, mtu mzuri, hajawahi kukukosea, hajawahi kuwakosea, lakini sasa nyinyi ndo mwaanza kwa sababu mwamtegemea ule ndugu yenu. Ndugu yetu ana senti, ndugu yetu kitambo alikuwa akitufanyia hivi na hivi, kuanzia moyo huyu mwanamke hatupati tena. Hamupati tena kwa sababu amepata mtu wa kumwendeleza akili, wa kumjuza namna atajiendeleza, atakavyojijenga, na nyinyi kesho si mutapata. Lakini nyinyi mlikuwa munzoea pengine kupewa, munzoea kumtegemea yule ndugu yenu, basi mawifi mna end up mnakuwa wabaya. Na si mawifi tu, mpaka mashemeji wengine ni wabaya. Mashemeji wengine hukaa tu kusubiri kuvunja ndoa. Wapata shemeji hapo yuaishi pengine na ndugu yake na mke wake. Haya, imekuwa maneno sasa mbalao. Leo wifi hakuniwekea chakula, hakuniwekea chai. Akuwekee chai yule mke wa ndugu yako, kwani mumemoa nyote? Hamjamuoa nyote. Alomoa ndugu yako, si wewe. Oh, bro, umemwona leo wifi hajanifanyia hivi, hajanifanyia hivi. Oh, amenifanyia hivi. Hamjamuoa nyote, yule mwanamke amemoa ndugu yako. Ni haba wewe mtu kuishi na wewe nyumba moja, kukuangalia ama at least akuoneshe ule uwifi. Mashemeji wengine ni namna hiyo. Mashemeji wengine huwa wana ile thinking, yani huyu mke tumemwoa sote sisi family. Basi utapata shemeji atakakutawali. Hata nilivyokuwa nikisema kunao mashemeji wengine, mashemeji yani wakiona umeolewa kwenye familia yao basi wataka kukupandia kichwa kama ambaye umeolewa na watu wote kwenye ile family. No, isiwe hivyo jamani. Tujue kuishi na hawa watu wenye kuletwa kwenye family zetu kama mabibi, kama mabwana. Ama mimi tuseme mtoto wa kike basi umeleta bwana kwenye family, mumeoana, basi yule bwana watu wote wankuwa sasa humtegemea, ama wankaa wamtolea macho, ama wajua, ama wao wameanza kukuponda, mbwana gani, mbwana gani. Ndo mawifi yao bado na mashemeji. Alafu mawifi jamani, ni roho mbaya, tuacheni roho mbaya mawifi. Ukiwa wifi yule yule kama dadako, sasa wafaa ushirikiane naye, mubadilishane mawazo, manake jinsi nyinyi wawili mnavyojengana ndivyo unavyomjenga ule ndugu yako. Ama nasema makosa? Mawifi, mawifi, tuacheni roho mbaya. Roho mbaya ni mbaya. Na hii roho mbaya kutokana kwa mawifi huanza vipi? Wakati wifi anamtegemea sana yule ndugu yake. Wamtegemea yule ndugu yako mpaka umekuwa yani huyu mke alomuoa amwona ni kizuizi cha mapato yako. Kwa kuwa yule ndugu yako ni mtu umemfanya ni wa mapato, basi huyu wifi aloletwa umekuwa wamuona kama ni yani ni block. Amekuja kukublock wewe yale mapato yako. Isiwe hivyo kabisa jamanini, mawifi tujirekebisheni. Mama mother in law jamanini, mama zetu twawaomba.
Tujirekebisheni. Yule msichana anayeletwa pale kwenye nyumba yako kama mke ni kama mwanao. Mweke chini, mwambie jamani, mwanangu, mimi sipendi hivi na hivi na hivi, hivi na hivi, hayanitui. Mwanzo siku hizi mwanangu nimemwona hivi na hivi. Hata kama ukiona mwanao hana time na wewe, mwambie ule mke wake, mwambie mbona umemtukua mwanangu full full, nipe na mimi at least awe time na mimi. Manake yule mke anayeletwa pale ni kama mwanao, yule ni mwanao. Ukimtesa mtoto wa mtu, ama uwe sasa wewe ndo mkumsunduga ule mtoto wa mtu, wanao wataolewa huko, wategemea watafanyika nini huko? Manake ukimfanyia mwana wa mwenzako uovu, na wako huko watafanyiwa uovu. Kisha ndo pale mtu mkija mkitendewa nyinyi uovu huwa yani ni big deal, lakini ule mke aliolewa pale kwenu nyinyi mkimfanyia uovu ilikuwa hamufikirii. Kwa hivyo mawifi jamanini, mama mother in law tujirekebisheni. Stori za father in law sijazisikia sana, hakuna cases nyingi sana za father in law, maanake huwa wako tu wao. Muhimu uje hapo na mke wako, haya uje na wajukuu wao wako tu. Ma father in law hawataki kujua la kheri wala la shari. Hilo nitawapa ma father in law. Yaani wao huwa wako tu stori zao, wako tu maisha yao kando, yale maisha ya mtoto wake na mke wake huwa hata hawayataki. Sijasikia sana cases kama hizo za father in law, lakini kama nyinyi mwayajua mambo ya father in law, mweza mkaniambia, kwa sababu mimi sijayasikia sana, siwezi ku insist kwa hiyo point sana, lakini kama nyinyi mko na experience with father in laws wabaya, mnaweza kuniambia. Alafu isitoshe, mtoto wa mtu amekuja kwenye boma, lazima utaatwa na mwanangu. Mwanangu lazima atakuata. Haya, umemwatisha mke huyo, umekwenda kumtafutilia mke mwingine, umemwozesha. Sasa yule ulomwozesha pia aliokuwa ni mzuri, amekuwa si mzuri tena. Mwate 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 mwate. Haya, amemwata, umemtafutilia mwingine, ukwenda kumwozesha mwanao. Yaani mwana huyo utaisha kumwozesha tu wewe, na kama na hao mawifi zake, mawifi za hao wake pia huwa manake wachangia. Manake kama dada mamangu haezi kumwambia ndugu yangu mwate, huu mke si mzuri, huu mke si mzuri. Hiyo no. Wawate wenyewe walipokwenda kutafutana. Manake huyo wa kwanza pengine walikwenda wakatafutana. Hao wengine ambao wewe pia utamtafutilia pia watakuwa ni wabaya, utataka kumwatisha. Kwa hivyo si sawa. Wale wake wakiletwa kwenye nyumba, jamanini, tujue kuishi nao. Ndo familia yetu mpya ile huwa imeletwa. Hata mtu awe vipi, utamtupa kama mwanao? Ingekuwa mwanao ungemtupa? Haungemtupa, ungestahamiliana naye pole pole tu. Mtu huja akajirekebisha yeye mwenyewe baadaye, akiona pia vile anavyotukuliwa pale kwenye family, mwenyewe atajirekebisha, na asipojirekebisha basi huyo ni hayawani. Lakini mtu mwenyewe huona, mimi nimekuja kwenye hii family na flaws zangu zote, lakini mashallah wamenipenda, wamenichukulia vile vile nilivyo. Kwa nini nisijirekebishe? Najirekebisha dada. Jamanini, yangu ni hayo. For anyone who has anything to say, comment below. Please share my video, subscribe. Don't forget to subscribe. Now weke notification on. Ndo anytime a video goes up, unapata wewe notification wa kwanza kwamba kuna video huko ishaangushwa. Sawa guys, other than that, I love you so much. Thanks for the love and the support.